So wale ambao mnanitizama, hebu waeleze wale vile tulipatana na vile nataka wakusaidie.
Yes.
Alafu vile tulipatana ulifika aje Nairobi?
Mimi nitoka Kitale huko, nilikuwa nimepeana simu yangu kadogo, nikapeana pale kwa 1200, nikatiwa gari ambako ni mwanake, nikakuja mpaka Nairobi hapo. Nilifika hapo kupigia jamaa mwenye nilikuja kwa simu amenizimia. So nikashangaa sina simu, sijui mtu yote Nairobi. Ndarudi aje Kitale?
Yeah.
So nikakuwa niko stranded hapa Nairobi CBD hapo, but nilikuwa nakaa tu pale nikijua nitapata mtu kama Eric Omondi ama Dan Wema ama wewe. Nilikuwa nimekaa hapo tu archives tu hapo. So siku ya mwisho sasa ndo maana nikakuja hapa. Nilikaa hapo sikuona ukipita ama sikuona wewe kwa watu mmoja.
Nini likufanyikia kwa street?
Kwa street hapo ni hiyo crutches yangu ilichukuliwa moja, nikabaki na moja, na kwa kweli siwezi tembelea moja. So nikaanza kurukaruka nikishikilia magari kando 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 kutoka huko archives mpaka hapa City Hall. Kufika hapa nikasema nataka kuona wewe, na mimi lengo langu ilikuwa ni kuja hapa unilipie tu fare nirudi kwetu Kitale, ndio nilikuwa naumia huko. But ukasema hivyo nikikulipia fare hivyo itakuwa sijakusaidia. Fanya acha nenda kwa platform yangu, kuna Wakenya ambao ni roho mzuri na wako na Mungu amewajalia waanze pia kusaidia.
Chokora alikufanya nini?
Walichukua tu nini moja. Hakuna walimfanya. Nilikuwa tu nimelala usiku but around saa 10 usiku sasa ujue mimi ilikuwa sichungi nimekaa tu kando. So asubuhi kuamka nikapata niko na moja, moja imeenda. Yes, nilikuja hapo kwa nilia moja nikashukuru nikaza yani nikakuwa tu niko sawa nikafeel tu niko sawa kabisa.
So kuna huyo ambaye alinyang'anywa akuja tukamsaidia tukampeleka Jaipur akawekewa mguu. Kwa sasa kuna mwanadada ambaye alimchukua ambaye anaitwa Joy. Huyu mwanadada akafika wakachangiwa pesa na kweli sasa hivi amenieleza kwamba kuna watu walimapproach kutoka kando, alichangiwa pesa mingi kuliko ile yenye alideclare. So hiyo iliisha na imeisha na to revisit, but nataka kuambia kina visit but nataka kuambia kina dada, kupata mwanaume usitake advantage yake. Na pia sasa hivi wale wanatutizama leo amenitembelea kwenye ofisi kwa sababu unajua mtu akikusaidia umsahau, na mimi nimefurahia sana wakati amenitembelea, nimeona ako smart sana.
Yes. Yes.
Na pia kuna mahali nilikuwa nimpeleke jamaa fulani ambaye alikuwa ampe trip aende apumzike, waende na either stay huko kwa Stacy. Uko sawa ama unasumbuliwa?
Huko niko sawa, nilikuwa nimemwomba tu muda kidogo nikae hapo nipumzike akili tulie, then nitafute nyumba yangu na kazi. So mwenye atatoka na kazi ama mkisupport hata mimi nifungue kazi yangu nitakuwa niko sawa.
So kwa sasa naona amedunga, ako sawa, unaishi vizuri. Uko kwa stress, unakula vizuri, unalala vizuri.
Hakuna hakuna stress, hakuna stress.
Arudie namba.
Na peana namba yako ya simu yangetaka kusaidia kuwekea biashara, mtu anaweza kusaidia mmoja, wawili, watatu.
Yes. Namba ya simu ni 0745 12 49 83.
0745.
45 12 49 83.
Ah, usiweke hapo kwa nini itaspamiwa.
0745 12 49 83. Jina ni Derek. Na nitashukuru kwa yote kenye itoka kusoma na mimi. Yeah.
So ile kitu nataka kuambia kina dada, ukiona mtu ako chini usimchukulie advantage. Lakini kwa sababu Stacy pia nataka kushukuru kwa kumhost na kwa kukaa na yeye na kwa kumuosha hivi vizuri na kwa kumfisha hivi vizuri na kwa kumlisha, naona amenona, amefurahia. He looks happy ama uko aje?
Aliko poa kabisa, nashukuru ndo Mungu. Yes.
So maybe Mungu akipenda nikuje kushikanisha hiyo ndoa, tuende hospitali. So Stacy hakuna mwanaume amepisha mlango akwambia utoke kwake.
Hakuna. Yes.
So si huyo ni mtu amekuweka vizuri, mkaa na yeye. Unajua, acha nikwambie, hakuna mke mwingine. Mume anatoka mbinguni na mke anatoka wapi?
Kwa Bwana.
So mine is that I wish you all the best.
Asante.
I wish you good stay in Nairobi.
Yes.
Na pia unajua make sure you unajua wewe sasa make sure una take care of Stacy pia una make sure ako sawa.
Yes. Yes.
Sasa
Sawa sawa.
Utiarudie namba.
Namba yako, rudia namba ya simu, kuna watu wanakutizama hapa wanataka kununua.
Namba ya simu ni 0745 12 49 83. Jina ni Derek. 0745 12 49 83. Na nashukuru kabisa.
Na nataka pia kuonya, kuna scammers ambao wanatutizama hapo. Wale watu wenye nimesaidia nikaweka namba zao kwenye mtandao, wanawapigia wakiwadanganya kwamba ni Mosiria amesema ni watumiwe back pesa. Kuna scammers wenye kwenye mtandao wameibia. Kuna mama ule wametameta mahali tulipeleka mic, Walimpigia wakimtishia kwamba alichangiwa pesa mingi, ati arudishe. Akawatumia 6800 yenye tulikuwa tumemtumia aende kufanyia Mike shopping, akifikiria ni mimi. Nilikuwa nimemtumia 5000, lakini akamtumia plus another 1800, ikakuwa 6800. Walimcon, walicon. So our scammers, nyinyi scammer, najua kuna scammer wananitizama hapo. Hao watu wenye wanashindanga wakiandika manamba hapo ati saidia tuma cabbage, hao ndio scammers, hao ni tumwizi. So hao watu hawakuangi na shida online, kazi yao ni biashara ya kuiba. Na vijana, kama umesoma na huna kazi, tafuta kazi, si kazi ya kuiba online. Sometimes utaibia mtu, muibie pesa kwenda kununua dawa. Wengine wanadanganya kwamba uko na mgonjwa online, umeweka online usaidiwe, wanakuambia watakulipia insurance yenye itasimamia hiyo bili yote ya hospitali, utume pesa kiwango fulani. Wanaibia watu. Watu wengi wameibiwa kwenye mtandao. So scammers, wale wako online. Kama wewe ni mwizi, acha kuiba. Akakuwa stranded kwa street for 5 days. Akakuja nimpe fare. Na mimi nikasema, sababu hana mguu moja, wacha nimsaidie. Tukaenda pale J Pool, akasaidiwa mguu. Kwa sasa, uko na mguu ama huna?
yes, Niko na mguu, ndio hii hapa na ndio.
Alafu kuna mwanadada akajitokeza. Akasema, "Mimi wacha nichukue huyo, nitajishare, wanaume wa miguu mbili wamenisumbua." Miguu mbili ama tatu, miguu mbili. Wamenisumbua, wacha nichukue huyu. So akakuja, akajieleza akiwa mzuri, alikuwa anaitwa Joy. Na mimi nikawashikanisha hapa harusi, tukafanya, tulikuwa na harusi, mpaka tukawashikanisha, akasema amempenda. Lakini kufika kwa nyumba, hataki kukaa na yeye. Yaani vile wanakaa, ni kama hayuko ready kukaa na yeye.
Yes.
Kisha akaanza kuweka online, anaomba pesa na yeye. Akachangiwa pesa. Baadaye akakuja jamaa yeye akaona hapikiwi chakula, anateseka kwa nyumba, wacha ajitoe. Akatoka. Ama ni maneno yangu?
Yaani, ni hivyo, ni ukweli, nikatoka, ya, nikatoka.
Wakati alikuwa anatoka, msichana akamfuata mpaka town. Kwa sababu aliona huyu akienda hataendelea kupata ile pesa alikuwa anapata. Kisha nikawakalisha, kwa sababu mimi sikuwa nakaa kwa nyumba yao, nikasikiza both sides.
Yes.
Na nikawareconcile, wakasema waje wakae pamoja, kwa sababu hapo awali sikuwa nimepata hiyo story yote, vile msichana anamfanya, na jamaa akawa amefunguka, anieleze ukweli. So finally wakarudi tena. Hiyo usiku msichana akafika akamwambia, "Ingia online uombelee pesa." Na yeye akasema, "Sasa kama umesema unataka kuniweka, mbona unataka kunireduce tu kwenda kuombelea?" Akamwambia hapana. Wakaanza kufuruga, ile akaanza kumfuruga, akasema wacha atoke.
Alichukua nini yangu akatupa nje.
Akachukua crutches zenye
akatupa nje na hiyo mguu. Hii mguu usiku, hii mguu ni iko na mshipi. So usiku huwa anatoa anaweka chini ya kitanda. So akaenda chini ya kitanda, akachukua na akanitupia kwa mlango hapo. Ndio nikapigia one of my friend ambaye anaitwa Stacy, ndio akanikujia usiku. Na sisi mwenyewe nilipata kama nimefukuzwa kwa nyumba, nimeachwa nje.
Stacy mlikuwa mnajuana naye ama mlijuana naye online?
Ni tu aliona, hiyo siku alisema niingie kwa live, sasa akiingia kwa live na ndio alikuwa anaangalia kenye inaendelea. Na yeye alikuwa tu within hapo Nairobi.
Oh.
Kuja hiyo usiku.
So, huyo mwanadada, na nataka kuambia kina dada, usitake advantage ya mtu ambaye ako disability. Usitumie mtu kuiba. Kuna watu wanatumia disability kuombelea pesa mitaani, watoto wanateswa wadogo, ama watu wazima, anaambiwa lazima uombelee ndio ulishwe. So Collins saizi ako sawa.
Sawa.
Hebu aelezee, tulienda J Pool, umewekewa mguu?
Yeah, niliwekewa mguu, yes.
Sasa amewekewa mguu. Ni ile bado hajajua kuitembelea, bado anatumia crutches akiendelea kulearn kuitembelea hiyo mguu, lakini amewekewa mguu.
Yes.
Na naona Stacy amemweka vizuri, saizi amenona. Mkiangalia akija hapa alikuwa amekonda, hata hakuwa na furaha. Saizi mnaona amenona, kofia ndio hii amevaa, shati naona ni designer, amedunga, trouser ndio hii ni mpya, kiatu ni mpya. So Stacy anakuweka vizuri. So anaishi na mwanadada ambaye alimchukua amemweka, anakaa kwake, anaitwa Stacy. Stacy ako na bwana? Sababu unaogopa unaweza kuwa na boyfriend ama bwana?
Hana bwana.
Na hana boyfriend?
Yes.
So unakaa na yeye. Unajua aje hana boyfriend bana?
Sijui, but simuonangi kwa hiyo nyumba. Kama ako pengine, lakini sasa mimi sijui, simuonangi. Juu nyumba nimekaa tangu nikae hapo, sijaona mtu
Umekaa siku ngapi kwa Stacy?
From tarehe 10 usiku mpaka leo.
Mwezi gani?
Tarehe 10 hii mwezi, tarehe 10.
Hii mwezi hii?
Yes, from tarehe 10, yeah.
Mpaka sasa hivi.
Yeah.
So anakaa na Stacy, yeye ndiye anamsaidia na anafaa kurudi hospitali aenda kuangaliwa hii mguu sasa vile progress iko. Na pia wale Kenyans ambao mngeweza kumsaidia, sababu anataka hata yeye akuwe either na biashara ama kazi, but biashara ndio kwa sababu amefika class amefika class 8.
Amefika class 8,
So ana certificate but anaweza fanya biashara.
Yes.
Hapo awali pia ako na past yake.
Yeah.
Ako na past yake ambayo ilikuwa mzuri. Alikuwa anapiga ni ngeta ama ilikuwa
Ni jina tu kama hiyo ngeta hiyo sawa.
Alikuwa na vijana wale wakorofi ambao wanaiba na yeye amejikubali. Hiyo ni past yake, alikuwa criminal past yake, si ndio?
Yes.
Na amereform, saizi haizi rudi hapo na amekubali wacha anze a new life.
Ni kweli, yes.
So hata kama wewe ni criminal unanitizama hapo, pia unaweza reform. Badala ya kuiba unaweza anza biashara ujilee. So huyu kwa sababu hataki arudi kwa crime ama arudi kwa depression, sababu alikuwa na depression. Lakini Stacy, asante sana. Kama Stacy unanitizama, huyu jamaa umenyimuosha vizuri. Na kwa sababu ninajua mume mzuri ni Mungu ameleta, Mungu ameleta Collins anaweza kuwa mume wako pia ama boyfriend. Hapo mbele mtajua jua, kwa sababu wewe ndio unabaki kwa nyumba na mtoi na
Sababu ndio nilikuwa na mawazo mingi.
Na kuna msichana wa kazi, lakini ukikaa una bond vizuri na yeye na mtoi.
Yes. Yeah, but nilikuwa nimemruka situ juu hapo nilikuwa na mawazo mingi, nilikuwa nimefanya mnyama na msichana. So nikamwambia acha tu, acha nikae hapa kwako mpaka siku nitakuwa niko sawa, hata kama ni mwezi mmoja. Ndio sasa nikitoka